Naam, kama ilivyo ada, tunaelewa kwamba Tanzania ni nchi ambayo inachagua viongozi baada ya miaka 5. Hivyo basi kama Mtanzania, na tunajua kwamba mwaka huu 2020 ni mwaka wa uchaguzi na tuko katika mwezi ambao tunaelekea katika uchaguzi, na Watanzania wengi wanaelewa kwamba uchaguzi unafanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, siku ya Jumatano, katika vituo vyote ambavyo vimeandikisha wapiga kura. Hivyo basi mimi mtangazaji wako pamoja na timu nzima ya Thinkers TV tukaamua kutembelea katika soko la Makorora, ambapo hapa kuna wabiashara ambao wanafanya biashara tofauti tofauti, na tunataka kupata wasaa kuongea nao hawa. Je, wamejiandaaje katika kuelekea katika siku hiyo? Maandalizi yao yakoje? Na kama unavyoelewa kwamba viongozi ambao wanatarajia kupigiwa kura wanaendelea na kampeni humo mitaani. Ila nikukumbushe kama Mtanzania, mfumo wa vyama vingi ulianza mwaka 1992. Na uchaguzi, mambo ya uchaguzi alianza mwaka 1995. Hivyo basi hiyo ni siri tu nimekupa. Nadhani walio wengi hawaifahamu. Ungana nami Subra kutoka Thinkers TV kwa ajili ya kupata maoni, maongezi ambayo nitayafanya na moja wa wanabiashara ambao wako humo. Na moja ambao watu nimekutana nao ni mjasiriamali au ni mdada ambaye anajishughulisha na masuala mazima ya uwakala, kama tunavyoelewa, ama superwoman, superwoman, na yeye ni mwanamke ambaye yuko hapa. Sisi tunaongea naye. Dada, mambo?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima, nashukuru Mungu, si wewe.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Nadhani unaelewa tunaelekea katika siku gani katika mwezi huu wa Oktoba.
Tunaelekea kwenye kupiga kura.
Siku ya uchaguzi. Unaijua tarehe ya uchaguzi?
Ndiyo naifahamu.
Tarehe ngapi?
Tarehe 28 mwezi wa 10.
Okay, wewe umejiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura?
Lazima.
Kwa hiyo utakuwepo siku hiyo.
Siwezi kukosa.
Wewe ni kipi hasa ambacho, manake nadhani kuna vijana wengi ambao wachache hawajajiandikisha katika daftari la mpiga kura. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi nampenda kila kijana aliyefikisha umri wa miaka 18 aende akapige kura. Yaani achague kila anachokiona kwake kiko sahihi. Sio afanye kuchaguliwa alafu baadaye aanze kujilaumu, bora ningeenda kupiga kura, bora ningefanya hivi. Anatakiwa apige kura, achague chaguo sahihi.
Odo, umejiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura?
Ndio nimejiandikisha.
Kwa hiyo utapiga kura.
Kwa uwezo wa Mungu tarehe 28 nitakuwepo.
Okay, unajua kura watu wanapiga wapi?
Hiyo bado sijajua.
Umejiandikisha, wewe ni mkazi wa wapi?
Makorora sokoni.
Kwenye sehemu ambayo umejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, si unaifahamu?
Ndio.
Basi sehemu hiyo ndo ambapo unatakiwa siku ya tarehe 28 ufike hapo.
Sawa.
Unajua muda wa kufika?
Nimeambiwa niende kuanzia saa 4.
Saa ngapi?
Saa 4.
Saa 1. Nikupe siri, watu wanafika pale saa 1.
Ndio najua ni saa 1, lakini sasa hadi hiyo saa 4 itakuwa bado hatujamaliza. Kwa hiyo mimi kwa ajili ya kazi zangu siwezi kwenda saa 1.
Okay, utaenda saa 4. Watajenga barabara. Kwa hiyo mimi hoja hiyo ndio imenifanya nikamnini.
Barabara afu na elimu bure. Si unajua tena sasa hivi maisha ya. Kwa hiyo mtu akishasikia elimu bure, inabidi ampeleke mwanae shule kwa sababu anajua pale atagharamikia daftari na nguo za shule tu.
Okay, unawashauri nini wakina mama wenzako ambao wameshajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura na ambao hawajajiandikisha? Wewe unawashauri nini?
Na washauri ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, na ambao wamejiandikisha siku ya kupiga kura wajitokeze wakapige kura, kwa sababu kura ni haki ya kila Mtanzania.
Ya wavulana ambao wanajishughulisha na masuala mazima ya uuzaji wa nyanya, mahoho kama unavyoona hapa mezani kwangu. Brother, habari yako?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Musa au Msa?
Musa.
Maana kuna watu wanasema Msa, kumbe wanakosea.
Hapana, ndo jina langu.
Una miaka mingapi kwanza?
Na miaka 20.
Umejiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura, maanake umri wako ni sahihi hasa kwa kupiga kura.
Hapana.
Hujajiandikisha.
Ndio.
Kwa nini?
Yaani kabla ni hapo nilikuwa, yani kabla hajaanza nilikuwa nipo shule, afu na alivyoanza bado hilo swala lilinikuta nipo shule, kwa hiyo sikupata nafasi ya kujiandikisha.
Na kama ungekuwepo ungejiandikisha.
Ndio.
Wewe unaonaje huko mtaani masuala mazima ya kampeni ambayo yanaendelea?
Yani kama kuna vitu yani ambavyo wanakuwa wanaongea kuhusu akina mama, kuna vitu vingine wanakuwa wanaongea kuhusu yani elimu, wanadumisha elimu, sio wanaongeza ni idadi ya madarasa. Kuna shule moja ipo pale kwa Njeka na wamesema wataongeza idadi ya madarasa. Sasa sijajua kama kweli ama, yani vitu vingi tu kwa kweli vinanigusa.
Sababu gani labda ni vizuri
Ndo kama hivyo Asha, ushafikisha miaka ya kupiga kura, inawezekana inatakikana kwanza ufike kwanza pale upige kura na vijana wenzio, ndo furaha yenyewe.
kamchague yule umpendaye, uongo?
Umpendaye.
Okay. Kwa hiyo hapa kuna michele nini na vitu vingine. Hiyo siku utafunga hivi ili uende ukaangalie zile shamba.
Kama shamra shamra za hapa ndafunga.
Kwa hiyo hapa utafunga. Bana, bro, siku hiyo hatutokula ubwabwa, siku hiyo hatutokula ugali. Yaani siku hiyo ni kwa ajili ya kupiga kura tu kwa sababu atafunga hapa. Kwa hiyo wale ambao hawajajiandikisha katika daftari la kupiga kura, mmekosa utamu. Mambo za kazi.
Tunashukuru Mungu anasaidia maendeleo.
Safi kabisa. Kwanza kabisa babangu, unaijua siku ya kupiga kura?
Siku ya kupiga kura bado sijaijua, lakini ninajua kama ni tarehe 10.
Hiyo ni mwezi babangu. Siku ambayo tunaenda kupiga kura ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 10, siku ya Jumatano.
Sawa sawa kabisa.
Nadhani sasa umeijua.
Nimeijua kabisa,
Aya, sawa. Wewe umejiandikisha katika daftari la kupiga kura la kudumu na utakuwepo siku hiyo.
nimejiandikisha. Siku hiyo lazima niwepo kwa ajili ya kuchagua nimpendaye.
Hapo baba unafanya nini labda?
Hapa natengeneza misumari ya boti, vifaa vya baharini yani.
Okay. Hicho ambacho umekikamatia hapo mkononi kwako nataka kukifahamu.
Hii ni rumada hii.
Mada. Inatengeneza nini?
Hii inakaa kwenye steering ya boti.
Okay, na ndio ambao unaitoa hapo kwenye moto and then ndio unaitengeneza. Babangu, nadhani unafahamu kwamba mwezi huu tunaelekea katika siku gani?
Ni siku ya kupiga kura
Unaifahamu tarehe ya mpigaji kura?
tarehe 28 na.
28. Ai baba, kweli wewe ni mzalendo. Wewe umejiandaaje kuelekea katika siku hiyo?
Amejiandaa kwenda kupiga kura.
Yaani uandalizi wako, maandalizi yako yakoje?
Maandalizi yangu mazuri, sio mabaya.
Pia baba, nilitaka kujua wewe unaonaje, kwa sababu nina imani kwamba sio mara yako ya kwanza kwenda kupiga kura, umeshapiga kura hapo nyuma. Utofauti ukoje kati ya mwaka huu na miaka ambayo imepita?
Mwaka huu changamoto ipo. Ipo changamoto.
Changamoto ni kama zipi?
Si unaona bwana wapinzani hawa nao wamepamba moto.
Wewe ni mara yako ya ngapi kupiga kura?
Mimi ni mara yangu ya
Tatu.
Kikwete na Mheshimiwa Nkomagu.
Okay. Wewe unaonaje maandalizi ya kampeni ambazo zinaendelea sasa hivi?
Maandalizi si madogo, amsha zipo.
Utofauti ukoje? Kwa sababu kuna watu ambao sema mwaka jana ulikuwa, miaka iliyopita ilikuwaje?
Si utofauti ni vyama tu vile vilikuwa vimeungana, sasa hivi havijaungana tena. Kwa vyama vipo vingi, changamoto zimezidi kuwa nyingi.
Okay, kwa utakuwepo siku hiyo
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwepo.
sana. Hapa ni bodaboda wa pikipiki. Pembeni mwa bodaboda hawa wapo bodaboda wa baskeli, lakini nimepata kuongea na mmoja ya wafanyakazi hawa wa bodaboda katika kijiwe hichi. Bro, habari yako?
Hapa salama kabisa dada.
Nina imani kwamba unatambua mwezi huu Oktoba tunaelekea katika siku gani?
Mambo ya kisiasa zaidi, tunaenda kwenye masuala ya uchaguzi.
Okay, unaijua tarehe ya uchaguzi?
Ni najua ndio 28 mwezi wa 10.
Ni tarehe ngapi? Wewe umejiandikisha katika daftari la kudumu?
Ndio, ni mmoja wapo katika watu wapiga kura.
Okay, nina imani utakuwepo siku hiyo.
Mmoja wapo kabisa katika mstari wa mbele wa kupiga kura kumchagua ni mtakaye.
Unatembelea kwenye kampeni, nadhani kwamba hapa katika eneo hili kampeni zinafanyika. Wewe kama kijana ambaye upo katika maeneo haya unatembelea katika maeneo hayo?
Ndio, napendelea sana kutembelea katika kampeni. Sema kampeni za safari ni chache sana mno. Kwa hatukupata sera kamili za kuwachagua wale wapendao.
Wewe katika hayo hizo sera au hizo kampeni ambazo umezitembelea, nini haswa au wagombea waliongea kitu ambacho wewe kimekugusa kama mwananchi, kwa sababu unapiga kura kwa ajili ya haki yako? Wewe ni kipi hasa ambacho kimekugusa ukahisi kwamba Hiki kitu lazima nipige kura.
Ndio. Mimi kitu ambacho kimenigusa kwa haswa wananchi, kwa haswa watu wana Makorora. Wengi wetu sisi hatuna pesa mifukoni, sisi ndio tunachokihitaji. Tunahitaji hata kiongozi anayekuja atupe mfumo sisi wa kupata pesa mifukoni.
Aliona lakini.
Okay, nia na madhumuni yangu kufika hapa katika kijiwe chenu na imani kwamba umejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura.
Yeah, amejiandikisha.
Unajua siku ya kupiga kura?
Sifahamu.
Okay, mimi nakupa siri. Watu wanaenda kupiga kura siku ya tarehe 28 mwezi huu Oktoba.
Okay.
Na imani utafika.
Yes, lazima nifike.
Okay, unatembelea kampeni?
Yeah, sana tena.
Kama tunavyoelewa, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho na hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Na huu ndio mwisho wangu ni ambao nimekuletea leo. Tulikuwepo katika soko la Makorora na tukazungumza na wajasiriamali ambao wako hapa wanajishughulisha na biashara tofauti tofauti, na kama ulivyowasikia walivyosema kwamba watajitokeza siku hiyo ya tarehe 28 Oktoba. Tutakutana katika vituo ambavyo tumejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, tukienda na kitambulisho chetu cha upigaji kura pamoja na kufuata sheria zote ambazo tutapewa pale kituoni kwa ajili ya kupiga kura. Kura itaanza kupiga kura tutapiga kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili za jioni. Mimi nimemaliza, na kama unavyoniona sokoni huwa kuna matunda ambayo yanapatikana, ila moja ya tunda ambalo huwa halikosagi japokuwa linakuwaga na msimu ni hili ambalo nalitumia. Hii ni ndizi, na mimi ni mmoja wa watu ambao tunapenda ndizi. Karibu ndizi mtazamaji, na nikutakie siku njema. Kwa heri.